Amen.
Mpendwa mtazamaji pamoja na unayenisikiliza kwenye redio yako, karibu sana, usitoke pale ulipo.
Mm.
Naamini uko na kitabu chako na Biblia hapo na kalamu yako ili tukaweze kujifunza. Ndugu yangu Mwangi, leo ninataka nifunze somo hili ambao nimekuwa nikiendelea nayo kwenye YouTube kwa kipindi kadhaa kuhusu mafanikio.
Mm. Mhm. Ehe. Mafanikio.
Sasa leo hii nataka tuweze kuangalia aina nne ya watu ambao Mwangi hawatafurahi kabisa unapofaulu
Mhm. Mhm. Haya. Ehe, ehe. Kuna watu ambao hawawezi furahia mtu mwingine akifaulu.
kabisa.
Alright.
Kuna watu ambao wakisikia Mwangi amefaulu ama mambo yake yanaenda vizuri, na kuambia hawatapendezwa.
Eh. Ehe. Eh.
Ninapoongea kuhusu jambo hili, mimi nimewajikuta kwa hali kama hii.
Ehe. Okay.
I remember Mungu aliponibariki na gari ya kwanza.
Mhm.
Unajua tumeenda conference, Mungu akaniambia kwamba nitoe ile shilingi 1000 nilikuwa nayo kama nauli, nimpe huyu mtumishi na nimwambie kwamba aniombee ili nikapate gari.
Eh. Eh. Ehe. Eh. Right.
Sasa nilipompa hiyo, ilikuwa I think ilikuwa 2010.
Okay.
Nilipompa ile 1000, yule askofu alinishika mkono na akaanza kuniombea.
Mhm. Ehe. Eh.
Alipokuwa ananiombea, niliona machozi yakitoka kwa macho yake.
Mhm.
Kumbe Mungu alimzungumzia alipokuwa ananunua hiyo gari.
Ehe. Okay.
Ni kipindi Fielder zimetoka.
Eh.
Akamwambia, hii gari unanunua sio yako, unamnunulia mtumishi wangu, nitakupatanisha naye hivi karibuni.
Mhm. Eh. Aha. Wa.
Sasa yeye hakujua.
Mhm.
Mama akanunua gari, japo kuwa alikuwa anailipa pole pole.
Mhm. Eh.
Baada ya miezi 4 tukakutana naye.
Mhm.
Sasa nilipompa ile shilingi 1000, ndio maana mimi Mwangi ninaamini katika utoaji.
Mhm. Eh.
Sijali kile mtu anasema.
Mhm.
Kuna wahubiri wengi wanachukulia utoaji kama njia ya kujinufaisha, lakini kwangu mimi nimeona ikinifanyia kazi kutoa.
Eh. Mhm.
Mimi mwenyewe am a giver, ninapenda kutoa.
Eh. Kabisa.
Sasa nilipopeana hiyo 1000, yule mama mhubiri akaja siku ya pili akiendelea na somo lake, akasema Mungu amemzungumzia usiku anipe gari.
Mhm. Mhm. Ehe. Mhm. Wa. Yule tu mama.
Yule yule askofu kutoka Kisumu, sikuwahi kutana naye, sikuwa namjua.
Okay. Eh. Ehe. Right.
Sasa akanipa gari.
Mhm.
Hiyo gari yeye ndiye alikuwa first owner, amenipa gari akiwa bado anailipia.
Ehe. Mhm. Mhm. Kwa hivyo bado ilikuwa ni mpya tu.
Gari ilikuwa mpya, ilikuwa mpya kabisa, sio ya mtumba, ilikuwa gari mpya.
Ehe. Eh. Wa.
So nikapata gari.
Mhm. Eh.
Nilipopewa hiyo gari, unajua lazima niambie wapendwa, habari ilienea sana kanisani, lakini kuna huyu mama ambaye alisema hamna pastor hawezi barikiwa.
Ehe. Mm. Ehe. Mhm.
Sijui watu wanabebaji wachungaji, hawezi barikiwa. Hiyo gari ni gari ya kuwazima.
Ah.
Sasa nikajiuliza, ananijua sasa, hata hiyo pesa ya kuhaya gari nitatoa wapi?
Mhm. Ehe. Ehe.
Hiyo ni gari ya kuwazima.
Mhm.
Okay, nilipofika nimekaa na gari wiki moja, kaambia watu ngojeni, hawezi maliza wiki mbili gari itaenda.
Mhm. Mhm. Atairudisha tu kwa mwenyewe.
Ilipofika mwezi ulipoisha, nakwambia Mwangi, huyo mama alihama kanisa.
Eh. Haya.
Alihama kabisa.
Wakati alikonfamu hii ni baraka.
Gari ni yangu.
Eh.
Alihama. Na hiyo kitu ilinifunza hapo, nilijifunza kwamba hakika kuna watu hawapendezwi na vile unavyoendelea.
We. Mhm. Mhm. Mm. Hiyo ni kweli mtumishi.
Watu hawapendezwi.
Mm.
Kuna wakati nikawa pia nashuhudia kanisani jinsi Mungu amenibariki nikapata kitu fulani.
Mhm. Eh. Ehe.
Unakuta huyu mama naye anatokezea anaambia wengine, mchungaji siku hizi ana kiburi.
Ehe.
Ana kiburi.
Ehe.
Yaani mpaka unakuja unashindwa, uwezi shuhudia kama pastor kwamba Mungu amekubariki na kitu fulani.
Unajua sijui shida ya watu inakuwaga nini mtumishi.
Naam.
Pia watu hawakuwagi na ile kukomaa.
Aha.
Ile, unajua ile kukomaa, maturity.
Aha. Maturity.
Watu wengi hawana.
Hawana kabisa.
Mm.
Utoto umekuwa mwingi.
Manake ukiona mtu anapigana na ushuhuda, huyo bado ni mtoto.
Na ndio maana mimi husema hivi, sisi watumishi wa Mungu tunaposhuhudia, Watu wanaona tuna kiburi, lakini wao wakishuhudia, wao wameona Mungu.
Mhm. Mhm. E. Mhm.
Lakini Mwangi akishuhudia ni kiburi.
E. Ni kiburi. Ah.
Hata sisi wachungaji tuna sababu nyingi ya kushuhudia kile Mungu anafanya.
Yes. Kabisa.
Na ndio maana wanasema hivi, mimi nimemuona Mungu kwa njia nyingi na nina sababu ya kushukuru Mungu.
Mm. Mhm. E. Aha.
Lakini mtu ambaye ana kiburi ndani yake ataona una kiburi.
Mhm. E.
Sijui kama msikilizaji unanisikiza.
Aha.
Sasa kuna watu wanne maishani ambao siku zote, mtazamaji wangu, hawatapendezwa na progress yako.
Mhm. Ni maendeleo yako. Ehe.
Maendeleo yako hawapendezwi nayo, kwa sababu makusudi ya Mungu ni kwamba ubarikiwe.
Yes. E. Right.
Nataka uelewe hivi, nilikuja kujua Mwangi, wakati Mkristo anafaulu, Mungu hufurahia, maana anapendezwa na mafanikio ya mwenye haki.
E. Kabisa. Mm.
Wakati atufaulu, Mungu wetu hafurahi, kwa sababu anaona amekupea resources zote, amekupea kanuni zote, yani principles unazopaswa kuzingatia na kuzifata ili ubarikiwe, lakini unapuuza.
Ehe. E. Yes. E. Ehe. Ehe. Right.
Kwa hiyo wakati unapobarikiwa, msikilizaji wangu unayenifuatilia kwenye redio yako na mpendo mtazamaji, kuna watu wanne, kuna levels nne ya watu ama kiwango kinne nne ya watu ambao watapata ugumu kufurahishwa na mafanikio yako.
Ehe. E. Ehe. Ehe. E. Yes.
Na kitu moja nataka uelewe na Mwangi tuelewe hapa leo hii, wakati wowote kuna maendeleo kwa maisha yako, maendeleo pia itabadilisha jinsi watu watahusiana na wewe.
E. Mhm. Maendeleo.
Wakati kuna progress, itabadilisha jinsi watu watarelate na wewe.
Mhm. Mhm. E.
Kuna watu ambao wataogopa kuhusiana nawe.
Mhm.
Kuna watu ambao, that's why unaona unapobarikiwa, unapoinuka, kuna watu siku zote wataona shetani, hawaoni Mungu.
Ehe. Ehe. E. Mm. Ni kweli.
Na katika kipindi unachoinuka, kuna watu watakutenga kwa sababu wanaona kwamba fulani, oh, Jerry hapaswi kubariki, hapaswi kupata hii kitu, Joseph hapaswi.
E. Kabisa. Ehe. E.
So wataacha kurelate nao.
Wataanza kuona kama kuna njia fulani ya mkato umepitia.
Aha, kuna njia ya mkato.
Yes.
Na jambo lingine ningependa pia msikilizaji aweze kuelewa, watu wengine wataacha kurelate nawe, yani kuhusiana nawe, wakati tu umeanza kuwa na maendeleo maishani.
Ehe. E. Mhm. Mhm. Alright.
Kuna watu wataacha kuhusiana nawe kabisa, watakata link nawe wanapoona umeanza ku make progress maishani.
E, kabisa. E. Mhm. Mm. Mhm.
Sasa levels nne ya watu hawa ama aina nne ya hawa watu ni watu ambao
Ehe. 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 Samani. Ehe.
wengine hawatakubali kabisa umefaulu.
E. Yes.
Mtu wa kwanza ni rafiki,
E. Rafiki. Rafiki yule wa karibu.
rafiki wa karibu.
Ehe.
Mwangi, sio kila mtu rafiki, hapana.
E. Hata akikuja kama ni rafiki, ujue sio mtu yote ambaye ni rafiki.
Aha, sio.
Ehe.
Sasa marafiki wengi watakuwa rafiki yako wakati tu uko pale chini au make any progress.
Ehe. Ehe. E. Ehe. Mhm.
Watakutembelea, munakuwa marafiki, munaweza enda mkakula nyama.
Ehe. E. E.
Lakini Mwangi, saa zile wamesikia Mwangi ameanza ujenzi, hey!
Wote wanahama.
Saa zile watasikia umenunua kakiwanja kaploti mahali.
Ehe. E, ndio hao sasa.
Maana shida yao ni kwamba hawataki msikilizaji ainuke akawapita.
Mhm. Mm. Right.
Mwangi, tuna marafiki bandia, wengi wetu ni marafiki ambaye hawataki kuona umewapita.
Ehe. E. E.
Akija kwa nyumba yako ameona umenunua television kubwa kuliko yake, anaanza kuwa na roho ya uchungu, anaanza kuwa na roho ya kuona unaringa.
E. Ehe.
Na nilikuja kutambua hivi, wakati unapokuwa na maendeleo maishani, vita vingi unavyopigwa, watu wanasema wewe ni wa Illuminati, watu wanasema unatumia kamote, watu wanasema wewe ni wa majini.
E. Mhm. Yes. Ehe. Mm. Ehe. E.
Haitokani na watu wa mbali.
Hapana.
Hizo vita zinatokana na watu waliokusurround.
Watu wa karibu sana na wewe.
Mwangi, ni watu wako karibu nawe, ni watu mnakula pamoja.
E. Yes. E.
Tutaona hiyo. Na sasa kupitia hiyo utaanza kuona kunao watu wanaanza kujiondoa kwa maisha yako wakati unapokuwa Kuwa na maendeleo.
Tutaona hiyo. Ehe. E. Mhm.
Kuna watu Mwangi wataondoka tu, wataenda, hawatataka chochote kuhusiana nawe.
Wataanza kujiondoa tu. Na waende.
Na ndio maana kuna watu ukijaribu kuangalia, ujiulize mpendo msikilizaji na unayenitazama, mbona fulani siku hizi hataki mambo nami?
Ehe.
Unatafuta ulimkosea wapi? Hakuna.
Hakuna.
Lakini ni kwa sababu aliona umeanza kufanya maendeleo fulani, umeanza kuinuka, kuna mabadiliko ambaye yanatukia kwa maisha yako.
Ehe. Umeanza kuinuka. Yes.
Sasa elewa leo hii, huwa tunasema akufaaye wakati wa dhiki ni rafiki, naye pia wakati wa mambo yako yanapoendelea vizuri pia utajua rafiki.
Ndiye rafiki. Kabisa. Ehe.
Kwa hiyo utajua rafiki katikati ya rafiki.
Wakati wa shida na wakati ambao umefanikiwa.
Utawajua, maana katika shida utajua rafiki.
Right.
Katika wakati unafurahia maendeleo na mambo mazuri pia utawaelewa, kwa sababu kuna wale watajiondoa punde tu umeanza kufaulu maishani.
Ehe. Right. Ehe. Alright.
Sasa siku yenye utaanza kutangaza unaolewa, Mwangi, hiyo ndio siku utajua watu
Ehe. Watu wataanza kukuondokea na kukupiga.
watakupiga. Wengine wataanza kuambia vile huyo binti ni mbaya.
Ehe.
Siku tu unatangaza umepata promotion, hiyo ndio siku utakuta watu wanakuacha.
Right.
Hebu tusome kitabu cha Zaburi 41 mstari wa 9.
Ehe. Kitabu Zaburi 41 mstari wake ni wangapi?
Cha Zaburi 41 mstari wa 9.
Mstari wake ni huo wa 9. Inasema hivi. Inasema hivi, msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia
Msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu. Kisigino. Aha.
kisigino chake.
Ehe, rudia tena.
Exactly. Wacha nirudie. Msiri wangu tena niliyemtumaini,
Msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu.
aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake.
Daudi anasema msiri wake ni yule the best friend.
Ehe. Yule wa karibu sana,
Tena ni mtu aliye Daudi alimuamini na wakakula pamoja.
walikula pamoja.
Daudi anasema ameniinulia kisigino chake.
Yes. Ehe.
Yaani huyu mtu ameamua kumkanyanga, huyu mtu ameamua kumpiga.
Ehe.
Mpendwa msikilizaji, nataka unielewe leo hii ya kwamba kunaye marafiki waliposikia tu unaendelea, waliposhuhudia baraka kwa maisha yako, hapo ndipo walifanyika kuwa adui.
Mhm. Ehe. Yes.
Mwangi, juzi nimekuja kutambua ya kwamba uadui pia unapatikana ndani ya urafiki.
Ehe.
Katika urafiki utapata uadui.
Uadui pale. Haya.
Katikati ya marafiki kuna uadui, kuna adui.
Ehe. Ehe.
Yesu alikaa na Judas.
Ehe.
Judas analala kwenye kifua cha Yesu.
Kabisa.
Judas alikuwa mweka hazina wa Yesu,
Mahali popote Yesu ako pale.
ako pale.
Yes.
Lakini nani alimsaliti?
Ni yeye tu.
Rafiki wa karibu.
Karibu sana.
Kwa hiyo huyu Daudi analia hapa, anasema mtu aliyemtegemea, aliyemtumaini, walikula pamoja.
Ehe. Alikuwa anampea siri zake, ndiposa anamuita msiri wangu.
Kabisa. Msiri alimwamini na siri zake.
Kabisa.
Unajua Mwangi, mtu ambao unamtrust na siri zako, umempea almost 80% ya maisha yako, 80%.
Ehe. Exactly.
Wewe unabaki na 20%. Na ndio sababu unakuta huyu msiri wako anapoenda kuleak informations ambazo umempa, huwa amekumaliza.
Ehe. Kuna mtumishi mmoja tulikuwa na yeye mahali, unakuta ya kwamba vita, manake kwake kanisani kulitokea vita fulani, iliweza kutolewa na yule wa karibu sana na yeye.
Aha.
Yes.
So hawa watu ni hatari kwa sababu wanakujua, unamwamini. Daudi anasema tulikula naye. Daudi anasema ukisoma verse zingine, Daudi anasema tulienda naye kwa nyumba ya Mungu pamoja. Ndiye ameniinulia kisigino. Kwa hiyo lazima utambue, mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji, ya kwamba rafiki anaweza kuwa adui Ama mtu asiyependezwa na mafanikio yako.
Yes. Yes.
Na kama wao unatazamia, mpendo mtazamaji na msikilizaji wangu, ya kwamba uwe na maendeleo ambayo inaweza kubeba kila rafiki, basi hautaipata.
Ehe. Ehe. Mhm. Eh. Aha.
Narudia tena, kama unatazamia kuwa na baraka ama mafanikio maishani ambaye itaweza kubeba kila rafiki, basi utaipata,
Ehe. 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 Ama tuseme hutakuwa dunia hii.
hautakuwepo.
Eh.
Kwa sababu hakuna, sio kila mtu atapendezwa na vile unavyoendelea.
Ehe. Hapana.
Do you know Mwangi, hata sasa hivi tuko hapa kwenye radio, kuna mtu tu ana wivu, afurahii akisikia sauti hizi, apendi.
Mm. Yes. Eh. Kabisa. Hataki kusikia tukiongea. Eh. Mm, kabisa.
Mwingine ako hapo anakosoa, lakini ni kwa sababu ya wivu.
Eh. Kabisa.
Kama huwezi kuappreciate mwingine, huwezi pata platform.
Eh. Yes.
Sijui kama tuko pamoja.
Kabisa.
Kwa hiyo kila kiwango unayoinuka ama mafanikio yoyote maishani itabadilisha marafiki.
Mhm. Eh. Right. Mhm.
Jana ulikuwa chini, ulikuwa na watu ambao wako chini.
Eh. Eh.
Leo Mungu amekupa kazi.
Eh.
Kwa hiyo uko kwenye kiwango cha kazi.
Eh.
Marafiki ambao utawapata pale ni marafiki wa kiwango kingine.
Mhm. Eh.
Na ndio maana mimi husema hivi, wakati baraka huwa inaleta marafiki wengi.
Yes. Eh. Eh, baraka, ni kweli.
Unapobarikiwa wanakuja.
Wengi.
Kwa hiyo unajua the reason why Mwangi, unasikia hata kanisani watu wanasema fulani siku hizi anaringa.
Eh. Eh. Eh.
Kutoka nunue gari anaringa.
Anaringa.
Aendagi na watu wale wa chini.
Eh.
Nisikize, baraka inabadilisha marafiki.
Eh. Eh.
Baraka ina change level.
Eh. Automatically. Yes. Eh.
Utaniambia ulikuwa umebarikiwa leo, ulikuwa unakaa kwa nyumba ya matope na Mungu amekubariki, unataka uendelee kukaa hapo, utabadilisha nyumba.
Eh. Mhm. Mhm, hapana. Lazima, lazima. Yes.
Kwa hiyo
Manake wale unarelate na wao sasa lazima ibadilishe.
lazima ibadilike.
Yes.
Kwa hiyo kila kiwango unaingia na kila mafanikio unayopata msikilizaji katika maisha yako huwa inabadilisha marafiki.
Mhm. Eh. Kabisa.
Na baadhi ya marafiki watakuacha kipindi hicho, watakuacha kwa sababu ya kile kinafanyika kwa maisha yako.
Eh. Mm. Yes. Right.
Maana kuna watu hawataki mazuri kwa maisha yako.
Mm.
Mwangi, kuna marafiki wanataka kuona tu fulani analia tu,
Ehe. Eh. Wakati unalia wao wanafurahia.
wao wanafurahia.
Mm.
Lakini wakati jambo jema limefanyika kwa maisha yako, wataondoka.
Mhm. Eh.
Kama huyo mama nimekueleza, wakati alisikia ameona mchungaji ana gari, aliondoka. In fact hata nilishangaa. Ni wivu mbaya sana.
Huyo sidhani kama anaweza pata chochote maishani mwake.
Huyo hata hawezi bariki. Yaani kama huwezi furahia mchungaji wako kubarikiwa,
Hawezi. Eh. Ai, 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 ai. Ni nani mwingine atafurahia surely?
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Wengine wa hawa marafiki watajitenga, lakini hawatataka kuwa adui na wewe.
Mhm. Mm. Okay.
Lakini kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya uchungu, wataamua kukaa mbali.
Ehe. Oh, watakaa bali kiasi, bali ehe.
Watakaa mbali tu. Na ndio sababu msikilizaji wangu na mpendwa mtazamaji, una marafiki leo hii unaulizaga, hivi mama fulani nilimkosea nini?
Ehe. Kuliendaje?
Mbona siku hizi hakuji kwangu kama zamani?
Eh.
Mbona siku hizi anitembelei, anipigie simu kama zamani?
Anio simu sionagi yake.
Sioni simu yake. Ni nini ilifanyika?
Mhm, mhm.
Wewe unatafuta kilichofanyika unakosa.
Eh.
Ni kwa sababu aliona kitu fulani.
Akaamua kukaa bali.
Yeye akaona badala ajifanye adui, wacha akae mbali.
Eh.
Na ndio maana ukimpigia simu umuulize ama mkikutana, anakuambia unajua mambo imekuwa mengi tu, nitakuja tu.
Eh. Eh. Ama tuko tu pamoja, rohoni tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Yes.
Ni mambo tu.
Eh, ni mambo tu.
Unajua tu mambo ya saa hii hali imekuwa ngumu.
Eh.
Sasa elewa kilichomweka mbali ni kwa sababu hataki kuwa adui, lakini ameamua tu akae mbali kwa sababu hapendezwi na kile kinachofanyika kwa maisha yako.
Mhm. Eh. Eh. Right.
So lazima uwe mwangalifu sana, maana ile baraka itawafanya waache kurelate na wewe.
Eh. Eh.
Na hii ndio sababu pia utawakuta the same friends hao wanaamua kuwa wale marafiki tunaita casual friend, marafiki wa kawaida, lakini sio marafiki wa dhati.
Eh. Mhm. Eh. Kasho wa kawaida tu. Eh. Eh.
Anaamua tu asiwe adui wako, lakini wacha awe rafiki wa kawaida, anakaa tu mbali.
Wa kawaida tu. Eh.
Kwa hiyo kama umeona jambo kama ile, msikilizaji na mpendwa mtazamaji, elewa ya kwamba ni mafanikio inayofanyika kwa maisha yako Inaleta haya mabadiliko.
Eh. Eh. Mhm. Right.
So kuna watu ambao kabisa hawatapendezwa na vile unavyoendelea. Na pia nataka uelewe kwamba unapofanikiwa, unapofanya jambo maishani, wakati mwingine pia itawakwaza marafiki zako.
Aha.
Watakuwa offended nawe. Kwa sababu huyu rafiki wa Daudi ambaye alikuwa msiri wake, ni nini Daudi alimkosea?
Aha. Wa karibu sana. Hakuna.
Hakuna kabisa.
Alikuwasika tu hivyo.
Hii ni hatari, na ninamuombea mpendwa msikilizaji na mpendwa mtazamaji, lazima uwe mwangalifu sana.
Ehe.
Mtu wa pili ambaye anaweza kuwa pia akatumika ya kwamba asipendezwe ama akakosa kufurahia mafanikio yako ni watu wa familia,
Ehe. Ehe. Haya, watu wa familia.
family members.
Ehe.
Mwangi, sio kila mtu wa jamii anapendezwa na maendeleo.
Na maendeleo yako. Ehe.
Kuna wengine wakisikia njia ya fulani imefunguka ameenda ng'ambo, wanaweza mfanya hata akakosa kwenda hiyo safari.
Ehe.
Ukasikia tu ile siku ya kwenda amegonjeka, ama ukasikia tu ati anapanga harusi, watafanya kabisa isiwahi faulu. Kwa hiyo watu wa familia ni hatari. Na nataka kuoneshe mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, kitabu cha Mariko sura ya 3
Yes. Katika kitabu chake ni cha Marko, sura yake ni ya 3, mstari wake ni wangapi ule?
31 kuendelea.
Mstari wake wa 31 kuendelea. Inasema hivi. Aha. Wakaja mamaye na nduguze wakasimama nje.
Wakaja mamaye na nduguze, shikilia hiyo point.
Ehe.
Wakasimama wapi?
Nje.
Nje.
Ehe.
Mamaye na ndugu zake wakasimama wapi?
Ehe. Na ndugu zake nje.
Aya, tuendelee.
Wakatuma mtu kumuita.
Wakatuma mtu kumuita. Ndugu zake hawawezi enda, mama yake hawezi enda, lakini wakapata mtu wa kumtuma.
Ehe. Wakumtuma.
Tuendelee.
Na makutano walikuwa wameketi
Makutano walikuwa wameketi
wakimzunguka, wakamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta.
wakimzunguka, wakamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta.
Inasema hivi, inaendelea kusema hivi.
Ehe.
Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani?
Akawajibu akasema, ehe, ehe.
Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote.
Akawatazama walioketi wakimzunguka upande wote, walio karibu naye. Aha.
Akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu.
Ehe. Ehe.
Kwa maana mtu yeyote atakaye yafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu.
Mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbo langu. Unasikia?
Wow.
Nani walikaa karibu na Yesu? Ni makutano.
Ni makutano wako nje.
Mama yake na ndugu zake wako nje, hawawezi kukaribia hata waone huyu mwenzao, huyu damu yao, jinsi anavyoendelea, watu wanampenda. Hawakutaka tena, wanatumana.
Wao wako nje.
Wanatuma mtu waende wakamwambie, mama yako na ndugu zako wako nje.
Wako nje wanakugojea, wanakuita.
Yesu akawajibu akawaambia, ndugu zangu, mama yangu ni wale wanafanya mapenzi ya Mungu.
Yes.
Sasa waliomzunguka ndiye anawarifaa, anasema hawa ambao wanafanya mapenzi ya Mungu ndiye ndugu zangu.
Right. Amen.
Kwa nini walikaa nje? Nilitegemea hata mama mwenyewe angesonga aone mtoto wake, lakini alikaa nje.
Exactly. Aone anaendelea na kwa njia gani?
Mwangi, kuna marafiki, kuna watu wa familia watakuchungulia kwa mbali.
Anafanya nini kule? Ehe.
Wanapoona unaendelea, wanakuchungulia kwa dirisha.
Ehe. Wanakaa tu kwa umbali.
Hawataki kuja kuona kile unachoendelea, kile kinachoendelea maishani mwako, wala kukutia moyo.
Ehe. Yes.
Wako mbali. Nisikize, watu wa familia wanaweza kukosa kufurahia baraka zako.
Naam.
Nisikize msikilizaji wangu, kuzaliwa na dada yako haimaanishi na mnashiriki damu moja inamaanisha nyinyi ni ndugu.
Yes. Ehe.
Ndugu yako anaweza kukugeuka, dada yako anaweza kukugeuka, mama yako anaweza kukugeuka, baba anaweza kukugeuka.
Kabisa.
Kwa hiyo kuzaliwa kwa nyumba moja na mama na mama haiwapei garantii ya kwamba ninyi ni marafiki.
Yes. Ehe. No. Ehe.
Ndugu anaua ndugu leo, dada anaua dada leo, baba anaua mke wake leo.
Iko hivyo mtumishi. Kabisa.
Kwa hiyo mtu wa familia Anaweza kuwa kinyume na mafanikio yako.
Yes.
Nina jamii ninaombea, hawaelewani ndugu wote, dada hawaelewani kabisa, maana kuna mbegu imepandwa kati yao. Mafanikio wakati mwingine inaweza kufanya mliozaliwa ama maankos na maantis wakawa kinyume nawe.
Yes.
Na hii ndio sababu ndugu yangu Mwangi, hii imeleta uchawi mwingi kwa familia.
Right.
Unakuta anko anaona vile watoto wa ndugu yake wanaendelea, anakuwa na wivu.
Yes.
Instead ya asimame na wao aweze kuappreciate, ajue kwamba hawa wakiendelea hata nami ninaendelea.
Ninaendelea.
Kile anachofanya ni kutafuta kuona huyu mtu anaisha.
Vile ataisha tu.
Mwangi, kuna watu tunawafahamu hata wamekuwa ng'ambo, walitupiwa tu nguvu za giza, wakajikuta kwa makosa na wakawa deported. Sio kutaka kwao, ni nguvu za giza.
Hapana.
Kuna mtu kwa familia, wacha hata hivyo Mwangi, tunajua watu ambao walianza vizuri maisha, wakawa wanafanya kazi, wakaajiriwa kazi nzuri, wakawa wanafanya biashara wanafaulu.
Yes.
Wengine walipoenda Gishagi wakafanywa kwa wenda wazimu.
By the way, very true.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu within the family asiyetaka kuona maendeleo ya mtu fulani. Na hii ndio sababu tuna watu wanaonisikiza leo hii na wanaonitazama wanaweza wakashuhudia ya kwamba kuna wengine hawapendi kwenda nyumbani. Kuna mtu anasema nikienda nyumbani tu nikirudi mambo yangu inaharibika. Kwa sababu gani? Kuna adui katikati ya familia.
Yes. Right.
Nisomee Mathayo 10:36.
Katika Mathayo 10,
36
mstari wake ni wa 36, msikilizaji.
inasemaje? Aha.
Wewe ambaye unaendelea kushare, uendelee kushare pale. Inasema hivi, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Yes. Yes. Sio wa kutoka mbali.
Hapana.
Rudia tena.
Inasema hivi, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Hiyo ni Mathayo 10:36.
Yes.
Rudia tena ndugu yangu mwana.
Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Naam. Adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Correct.
Sio wa kutoka mbali.
Hapana.
Ni hapo hapo kwenu nyumbani.
Yes.
Mama unalia, kwa nini magonjwa inakuandama? Kwa nini mikosi inafuata watoto wako? Adui ni wale wa nyumbani. Maana Mwangi, mtu kutoka Tanzania hawezi kukupigana nawe, akujui.
Hawezi, hawezi. Hakujui. Ni kweli.
Anayekusumbua ni yule anakujua.
Wa nyumbani kwako.
Mama ya Yesu alikaa nje, ndugu zake walikaa nje, hawakutaka kusongea. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kutoka kwenye familia utapata watu ambaye hawataki mafanikio.
Kabisa.
Na ndio maana Yesu anatuambia hapa, haya ni maneno ya Yesu, adui wa mtu ni wale wa nyumbani.
Wale wa nyumbani.
Kwa hiyo
Na ndiposa ni wengi sana ambao hawa wanakuwaga na vita.
kabisa.
Brother and brother, sister and sister, vita tu.
Mwangi, unapeleka msichana nyumbani, unataka kuoa msichana, unasikia kabisa ndugu zako wanakwambia huyu msichana sio, hata umeona macho yake, huyu sio mke, sio wife material huyu. Hata hiyo mikono yake umesikia ni soft, hawezi lima huyu.
Na hawamjui. Ai.
Nani alikwambia? Wengine wetu tulilima, lakini leo ukishika mikono yetu imekuwa soft.
Iko soft, iko laini, yes.
Na haimaanishi ya kwamba hata ukituweka shambani hatuwezi lima.
Tutalima tu.
Tutalima hata kama hatutakuwa na nguvu kama vile tulikuwa na ile miaka ya nyuma, but tunaweza kulima.
Correct. Correct.
Wacha kujaji mtu na vile unavyomuona. Usijaji mtu na vile ambavyo anavaa. Kuna watu unaweza ona mavazi yao, lakini ndani ana roho nzuri hata kukuliko wewe.
Kabisa. Ni kweli by the way.
Unajua kuna watu Mwangi wanaona tu mtu wanaanza kumkosoa. Umepeleka msichana nyumbani, dada yako anamkosoa, anaambia angalia hata miguu. Hii ni familia, aibu gani unatuletea hapa? Huyu unayedharau miguu yake, kesho anaweza kuwa msaada, anaweza badilisha familia.
Kabisa.
Mimi nimeona msichana ambaye alidharauliwa, mume wake akikanywa asimuoe, but mume alisimama naye. Na this lady alipoingia kwa ile familia, baada ya mwaka moja, hao watu walikuwa wanavuna chakula jinsi hawajawahi ona.
Wow. Alikuja na baraka yote na akafanya kazi.
Alikuja na baraka, alikuwa na bidii. Wasichana wa boma wakiambiwa waende wakakatie ng'ombe majani, hawataki.
Hawawezi.
Wanataka tu wajipake na wajipake ile mafuta ya kukamua ng'ombe. Wanasema inalainisha miguu. Mimi huwa naambia watu hivyo, tokeni hapo. Omba Mungu akupe pesa.
Ai.
Ile mafuta ilitengenezwa tu kwa ajili ya kukamua ng'ombe.
Yes. Kwa ajili exactly.
Kwa hiyo wewe sio ng'ombe wa kukamuliwa.
No.
Omba Mungu akupe pesa, nenda kama ni kule kwenye maspa, enda ukaoshwe miguu, enda ukatengenezwe.
Yes. Yes.
Wengine umaskini ni mbaya.
Sana.
Mwingine akiona anasema hiyo ni kupoteza pesa.
Hiyo ni ama hiyo ni kiburi hiyo.
Hiyo ni kiburi. Nenda utengenezwe.
Yes.
Hata mimi nikitoka hapa ninaenda kunyolewa, nifanyiwe masaji ya uso, ya scrub uso, angalau niwe smart.
Yes. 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 Exactly. Wakutengeneze. Yes.
Mwangi, kuna wakati hatukuwa tunaweza afford hizi, lakini leo Mungu ametusaidia, wacha tukae vizuri.
Very important. Ni kweli. Yes. Kabisa.
Lakini mtu mwingine akiona hii anaanza kuona hiyo ni poteza pesa. Wacha nikwambie ndugu Mwangi, nikuja kurealize
Yes.
jinsi mtu anajiweka itategemea kama Mungu atambariki ama hatambariki. Kuna watu wamejiachilia na Mungu anaona huu mtu hata nikimpa ako very careless.
By the way.
Kuna watu wameamua kuishi na uchafu.
Kabisa.
Mungu anaona huyu mtu hata nikimbariki ni bure.
Wacha akae na hiyo uchafu yake.
But kuna mtu ambaye hana, lakini Mwangi amejiweka katika hali ni kama ako nayo.
Yes.
That faith, imani hiyo husababisha mambo kufanyika.
Yes. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo usidharau mtu vile alivyo. Huyu mwanadada alibadilisha ile familia kabisa, na baada ya muda watu wakaanza kumpongeza, maana alibadilisha na wakafaulu kabisa. Kwa hiyo kwa familia kuna watu ambao hawatapendezwa na mafanikio yako.
Yes. Right.
Sio kila mtu, hapana. But kuna watu ambao wana roho mbaya, wakiona tu unaendelea wanaanza kuwa na shida. Kuna mashangazi aunties, wakiona kwenu kunaendelea wanakuwa na shida. Unakuta wanaanza kuweka tufitina. Mwangi, nilikuja kujua, unaona hata hizi vita zingine kwa familia zetu zinatokanaga na kwa kina mama na kwa kina baba, kwa sababu wakiona mmoja anaendelea, unaweza kuta anko, ndugu ya baba, anaweza shika mmoja akaanza kumpea fitina, so huyu anaanza kuchukia huyu, familia inasambaratika hivyo tu, kwa sababu kuna watu huko nyuma.
Fitina. Yes. Hivyo.
Na ndio maana unakuta wengine wanapenda mashangazi na wajomba kuliko wazazi wao.
By the way.
Lazima ujiulize kwa nini. Kuna mbegu alipandwa mbaya, na hiyo familia unakuta inatawanyika.
Kuna mbegu ilipandwa pale.
Kwa hiyo katika familia sio watu wote wabaya, ila tutapata watu ambao hawapendezwi na mafanikio ya watu wengine.
Kuna familia fulani najua, kijana fulani wa huko akienda nyumbani hawezi enda kwa wazazi wake, anaenda kwa wajomba wake.
Yes. Aha. Sasa ndio hiyo naongea habari yako.
Sasa unashindwa, mzazi na ndiye amekulea shwari.
Aha.
Hey.
Sasa hata mtu ajiulize, ana wazazi, ana baba na mama, mbona anaenda kwa wajomba?
Yes. Hey. Pale kuna shida kabisa.
Pale kuna shida. Rafiki wa mtu wa tatu ambaye hatapendezwa na mafanikio yako ni yule mnafanya kazi pamoja, fellow staff.
Oh, yule ambaye mnafanya na yeye.
Hawezi. Mwangi, umeingia kazi, si umeajiriwa kwa hiyo kampuni? Angalia hizi simu zinatoshana, muko sawa.
Yes. Kae. Kabisa.
Sasa Mungu akakupa favor, ukainuliwa tu kidogo, ukawa juu yao.
Ukawa juu yao.
Sasa si umewapita? Nakwambia hawa kama wana roho wa Mungu watakuchukia.
Watakushukia tu bure.
Huyu amekuja juzi tu hapa, ni nini? Ni kuongana, ameongana, amepeana mwili wake kwa boss.
Ama ni kujipendekeza tu.
Ndio maana sisi tumekuwa hapa tangu hii kampuni ianze, yeye ni nani amekuja juzi? Huyu inakaa anatumia majini, anatumia uchawi, ndio maana anakujaga mapema. Yaani hawatapendezwa. Kile watafanya, watatafuta kuona umeshuka, na ikiwezekana uondolewe kabisa.
Ufutwe kazi uende. Wa?
Hatari.
Hawa watu wako hivyo.
Unapofanya vizuri kazini na ukainuliwa, elewa wale staffs wengine watafurahia. Na ndio maana Daudi, tusome kitabu cha Daniel chapter 6.
Ehe. Ehe.
Danieli aliinuliwa katikati ya mawaziri na wale watu wengine. These guys walianza kumpangia njama. Tuanze Daniel 6 mstari wa kwanza.
Inasema hivi. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120.
Yes.
Wawe juu ya ufalme wote. Na juu yao akaweka wakubwa watatu.
Juu yao akaweka wakubwa watatu.
Na Danieli alikuwa mmoja wao.
Danieli alikuwa mmoja wao.
Ili maliwali hao watoe sababu kwao. Watoe hesabu kwao. Mfalme asipate hasara.
Aha, tuendelee.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na liwali.
Nani alipata sifa?
Ni Danieli.
Kuliko wakuu wote. Alipata sifa. Tuendelee.
Kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake.
Roho bora ilikuwa ndani yake.
Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Ufalme wote.
Haya.
Aha, tuendelee.
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme.
Kwa habari ya mambo ya ufalme.
Yes.
Aha.
Lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa.
Hawakuweza Aha.
Kwa maana alikuwa mwaminifu.
Aha.
Wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Kosa wala Kwanza tushike hapa.
Yes.
Hapa kuna mambo matamu sana.
Ehe.
Kumbuka huyu Danieli hakuwa wa ule ufalme.
Yes. Hapana.
Lakini akapata kibali. Akainuliwa.
Yes.
Sasa mstari wa 4 unanifurahisha.
Ehe.
Wale ambao Danieli aliinuliwa juu yao. Biblia inasema inawataja mawaziri.
Kabisa.
Yani ministers.
Ministers.
Na maamiri. Walitafuta sababu za kumshtaki Danieli.
Yes.
Kwa sababu ya mambo ya nchi ile. Walitafuta makosa.
Ehe.
Kwa sababu gani?
Ehe.
Ameinuliwa. Staffs wenzako, wafanyikazi wenzako watakutafutia makosa.
Ehe.
Unapoinuliwa, unapopata kibali kazini, unakuta unapendelewa, kuna favor juu yako.
Ehe. Yes. Mm-hmm.
Wakati wote kama kuna mfano inapeanwa, inapeanwa nawe, na kuhakikishia utakuta wafanyikazi wenzako wakikupangia njama.
Ehe.
Mwangi, nikueleze, kuna watu hata wamewahi uawa kwa sababu tu alipandishwa cheo.
Yes. Oh my God. Na akaondolewa tu
Alitaimiwa barabarani na akapigwa. Ama wengine wakuta anapigwa kiasi kwamba analemaa, hawezi fanya kazi kwa sababu ya wivu.
Mm-hmm.
So hao watu wanamtafutia Danieli nini?
Makosa.
Wengine wataiba vitu kazini, then wewe upatikane na makosa. Lakini hawakuweza kufanya nini?
Ehe.
Kuona sababu wala kosa. Kwa maana Danieli alikuwa Aha.
Maana alikuwa mwaminifu. Wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Hebu soma mstari wa 5.
Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Ehe. Aha. Ya kumshtaki Danieli huyo Sasa wanataka kuingilia imani yake.
Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele.
Aha. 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 Aha.
Mawaziri wote na alright, Alright.
Okay, tuachie hapo kwa wakati. But ningependa mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, isome tu hapo kwa nyumba yote kuanzia chapter 1 utaweza kuelewa mpaka mwisho.
Exactly.
But point yangu ni hii Mwangi.
Yes.
Angalia hao watu walipomtafutia makosa hawakupata.
Hawakupata.
Walikuta Danieli mwaminifu. Na mimi namwambia msikilizaji wangu na mpendwa mtazamaji, hebu kuwa mwaminifu.
Be faithful.
Ya kwamba hata wakikutafutia makosa wanakuta uko mwaminifu.
Yes.
Hata wakitafuta makosa, unajua huwa wanasemaga hivi. Mtu akikutafuta hata kosa makosa.
By the way ni kweli.
Lakini mimi I'm very sure ukisimama na kweli, hata wakitafuta makosa unakuta ni vitu vya kukuwekelea.
Ni kukuwekelea tu, hawatapata chochote.
Hawatapata. So maandiko inasema vizuri sana, wakatafuta makosa wakakosa. So wakaamua sasa waingilie nini? Imani yake. Waingilie Ukristo wake.
Yes.
Ndio maana Mwangi, kuna watu wanafanya kazi pale, unakuta kwamba umeingiliwa mpaka watu wanasema, unaambiwa unajifanya umeokoka, unajifanya we ni mchungaji, unajifanya mzee wa kanisa, muone huyu.
Mm-hmm.
Yaani walikukosa, sasa wanaingilia imani yako, wanaingilia Ukristo wako.
Aha.
Shida ni nini?
Ehe.
Shida ni kwamba uko juu yao.
Aha.
Yes.
Na ukichunguza, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, wanayechangia mambo haya ni marafiki.
Amen. Marafiki wa karibu.
Wengine wanakupiga kwa siri, ndio wanachochea wengine. Unakuja kukuta mambo mpaka ya kwako inatoka. Kwa hiyo be careful na pia staffs kazini wanaweza kuletea matatizo, wakakosa kufurahishwa na mafanikio yako.
Right.
Ngoja upewe gari, ngoja ununue ama upewe pikipiki ya kwenda nayo nyumbani, utaona moto.
Kazini.
Utaona moto. Ngoja hiyo siku bosa kubebe kwa gari, uonekane mama, habari itafikia mme wako ya kwamba wewe unaendaga na nani, na boss.
Na boss, wewe ni mtu wa kujipetekeza tu.
Na namba 4 nikimaliza ni wale mnashiriki nao kanisani, fellowship members.
Yes. Oh, Haya.
Utakuta kuna wale hawafurahishwi kabisa na mafanikio yako.
Haya.
Na hapa ndipo upendo wa kweli mtu anategemea kupata kanisani.
Right. Kanisani.
Jumapili, Jumamosi iliyopita, ndugu yangu Mwangi, utakubaliana nami, tulipatana na watu wengi kwenye message ambao wamekwazwa kanisani.
Yes. Walikwasika pale kanisani. Ya, walikwazwa.
Sasa kanisani kwenye ushirika ni mahali tunategemea kupata the true love.
Yes.
Lakini kanisani ndio utakuta kuna shida. Kuna mtu apendezwi kabisa Mwangi, hata ukivaa kiatu kipya.
Can imagine.
Kesho ni Jumapili. Hapo ndipo unakuta Jumapili hiyo unakuta wamama wengi leo wametoka salon. Wengine hata ni retouch tu wameenda kufanya. Wengine hata tu ni ile tu amepata pesa kidogo ameenda amesuka. Aende kwa nyumba ya Mungu akiwa sawa. But kuna mtu hatapendezwa. Kuna mwingine atakuja kuuliza, na wewe hivi nani alikusuka? Ulitengenezwa na nani? Hii makucha hivi. Si ungekuja nikupeleke vibaya.
Kutengeneza vibaya sana.
Hauoni hata vile amechonga, inakaa makucha ya sungura. Lakini ukiangalia makucha yake inakaa ya ngiri, inakaa ya ngiri, warthog.
Yake. Kabisa. Wadhogu.
Yaani hapendezwi kabisa na mafanikio.
Right.
Kuna mwingine atakuwa tu hapo nyuma ana time kuona watoto wako leo watakuja wamevalia nguo gani. Yaani kwenye ushirika badala tupate true love, ndugu yangu Mwangi, kuna chuki nyingi inaendelea, kuna madharau nyingi inaendelea.
Kabisa.
Na ndio maana kuna watu ambao Mungu anapoanza kukubariki, Mwangi, watakuchukia bila sababu.
Bila sababu tu.
Na wengine usisahau hii, wengine hata watahama kanisa.
Hivyo tu.
Na wakihama kanisa wanakuwaga na excuse, kisingizio, wakisema unajua mzee fulani anakuwaga na madharau sana, mama fulani ana madharau sana. Sio madharau, walishindwa kuvumilia baraka zako, walishindwa kustahimili. Kwa hiyo ataondoka na habari mbaya. Jambo hili lilisumbua sana Paulo, na Paulo alikabiliana na vikwazo vingi sana. Kuna watu walikuwa wanamchukia. Ila nataka tuone, hebu tuangalie kitabu cha barua ya tatu ya Yohana, the third letter of John, chapter 1 verse 9.
Yes, inakuwa tu chapter 1, inakuwa na mlango tu moja tu, mstari wake wa 9.
Yes.
Inaongea kuhusu kuna jamaa hapo nilikuwa nimesoma habari yake.
Yes.
Aha, inasema hivi. Na liliandikia kanisa neno.
Aha, anaandikia kanisa neno. Aha.
Lakini Diotrefe apendaye kuwa wa kwanza
Diotrefe apendaye kuwa wa kwanza kati yao
kati yao, hatukubali.
hatukubali. Yaani huyu Diotrefe alikuwa kikwazo. Ni mtu alikuwa anataka awe mtu wa mbele kila kitu, kiongozi.
Yes. Ndiye kiongozi.
Aha, tuendelee.
Kwa hiyo nikija nitayakumbuka matendo yake atendayo.
Nitakumbuka matendo yake atendayo,
Atoavyo upuzi juu yetu kwa maneno maovu, wala hatoshwi na hayo, ila yeye mwenyewe hawakaribishi hao ndugu na wale watakao kuwakaribisha huwazuia na kuwatoa katika kanisa.
atoavyo upuzi juu yetu kwa maneno maovu, wala hatoshwi na hayo, ila yeye mwenyewe hawakaribishi hao ndugu, na wale watakao kuwakaribisha huwazuia. Shida ambayo ilikuwepo ilikuwa ni huyu mwanaume Alikuwa na tatizo Diotrefe.
Bure kabisa. Yes.
Yaani alikuwa ni mtu alieneza habari mbaya kuhusu watumishi wa Mungu.
Yes.
Na maandiko inasema ya kwamba alikuwa kikwazo. Watu ambao wanataka kupokea wageni anawakataza.
Manake hapo juu kuna mwingine alikuwa mzuri sana, alikuwa anaitwa Gayo.
Tunaenda kwake.
Ehe.
Gayo alikuwa mzuri na sifa nzuri.
Kabisa.
Kwa hiyo kanisani tunakuta aina hii ya hawa watu, ndugu yangu Mwangi.
Ehe.
Kuna watu ambao wakiona hata tunataka kununua viti na ni viongozi, ni watu wako pale, wako mstari wa mbele, wanazuilia watu.
Yes. Ehe. Kuna mtumishi rafiki yangu anakujaga hapa studio, aliniambia kwake kanisani kulikuwa na one of the usher, na alikuwa kiongozi wa usher. So akiona mgeni anakunongonezea na kuuliza, umekosa kanisa ingine ukaona hapa huwezi ubariki, hapa huwezi ukabarikiwa.
Just imagine. Na yeye ako hapo.
Na ako tu pale.
Mungu atusaidie.
Ako pale.
Maandiko yanasema atoavyo upuzi juu yetu.
Yes.
Yaani anaongea vibaya.
Maneno ya upusi.
Kitu kingine tunaona na yeye hapa ambaye maandiko inasema wala hatoshi na hayo, ila yeye mwenyewe hawakaribishi hao. Hana moyo wa kukaribisha, ni mtu mchoyo. Hana moyo wa ukarimu. So huyu nani huyu amewavunjia heshima watumishi wa Mungu. But hebu tuende mstari wa 10.
Mstari wa 10 unasema hivi.
Yes.
Kwa hiyo nikija nitayakumbuka.
Okay, 11, 11.
Okay, 11 inasema hivi. Mpezi, inasema mpezi,
Usiige.
usiuige ubaya bali uige wema.
Yes.
Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumuona Mungu.
Yes.
Mstari wa 13 na 2.
12.
Yes. Demetrio ameshuhudiwa na watu wote.
Demetrio huyu sasa ni mwingine kanisani, ameshuhudiwa na watu wote.
Ehe. Tena na ile kweli yenyewe nasi pia twashuhudia, nawe wajua ya kwamba ushuhuda wetu ni kweli.
Na ile kweli yenyewe nasi pia twashuhudia. Ushuhuda wetu ni kweli.
Nalikuwa na mambo mengi ya kukuandikia, lakini sipendi kukuandikia kwa wino na kalamu.
Nataka uelewe Demetrio anasifiwa kwa sababu ushuhuda wake unaonekana.
Kabisa. Kabisa.
Kuna watu ambao ni wazuri. Kuna watu ambao Mwangi, marafiki tunaweza sema kwamba fulani ni rafiki.
Yes.
But tuko na samli ya hao watu kanisani ambao hawapendi mema, hawapendi kuona mambo mazuri yakifanyika.
Kabisa.
Naomba Mungu atutenge na kina Diotrefe, maana wako wengi.
Yes.
Kwa hiyo hawa watu wanaweza, unapaswa kuelewa katikati ya hao watu ambao nimekupea ni nani rafiki, ni nani ambao ni mtu wa karibu.
Yes.
Hawa watu wanaweza kuwa wanazuilia mafanikio yako. Na tumeona huyu jamaa yeye anawazuilia watu, anawafukuza watu, anaambia watu, anawapandia mabaya kuhusu watumishi wa Mungu.
Yes.
Kwa hiyo sio mtu wa kutegemewa. Kwa hiyo katika ushirika tuchunge sana, maana tunaweza tukawa na watu ambao wana hii tabia, na tukiwa na kina Diotrefe basi hatutasonga.
Ujue ya kwamba mtumishi wa Bwana, kuna watu ambao wanaweza hata fugilia wale ambao wanaweza kuja kushiriki na wewe muweze kusaidiana katika huduma.
Kabisa. Kabisa.
Anawafugia, anawaambia huyo mtumishi ni mbaya. Hapo hata hauwezi ukabarikiwa kwenye hayo madhabahu.
Mungu atusaidie. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, elewa ya kwamba kunao watu hawatafurahishwa na maendeleo yako. Kwa hiyo unapoona vitu hivi, unapoona watu wanajitenga nawe wakati mambo fulani mazuri yanafanyika kwa maisha yako, hata usiwe na uchungu. Elewa ya kwamba baraka inapokuja kwa maisha yako itakuletea marafiki wapya na itakutenga na marafiki wengine. Amen.
Amen. Thank you so much, Reverend. Kuna huyu anasema ya kwamba huyu ni mtumishi wa Bwana, anasema ya kwamba alijenga tu kanisa la mabati, akatoka mahali walikuwa wamekodishwa, lakini sasa akajenga kwa mabati. Sasa mtu mmoja alikuwa ni mzee wa kanisa akaanza kusema huyu mtumishi wetu amekuwa ameingia Illuminati,
Na ni kanisa tu ya mabati.
ni kanisa tu amejenga ya mabati.
Wivu.
Akaamua hata shida akiwasubua, manake Aha, kuna mwingine hapa anasema ni ukweli Reverend, Mungu akubariki sana. Mimi nimewahi pigwa sana kutoka kwa familia yetu. Wakiona unaendelea wanaanza kukupiga, wakikuita huyo mwokovu.
Haya. Aha.
Unasikia?
Kabisa.
Haya, kuna huyu naye anasema ya kwamba kuna marafiki wake ambao walikuwa wanampiga kisirisiri mahali walikuwa wanafanya kazi na wakamfanya afutwe kazi, lakini baadaye bosi alikuja akajua ni ukweli, wao wakafutwa wakaitwa baada ya mwaka mmoja.
Naam.
Wow, kuna mwingine pia anasema ya kwamba Reverend Njihia na Mwangi wa Video, Mungu akaweza kuwabariki sana. Asante sana, manake pia wengine tunafanyaga kazi. Mimi nafanya kazi ya kuuza duka, lakini jina la duka mimi nitalibana tu.
Bana kabisa.
Anasema ya kwamba kuna maneighbors wanakuaga tu na wivu. Kuna huyu naye
Kwa hiyo tunapaswa kuongeza ya tano jirani.
exactly jirani wako. Kuna huyu anasema mpaka anasema ati watu wanaambiaga makastoma wake ati ya kwamba yeye anauzaga vitu ambazo ni fake.
Wow.
Usinunue hapo, huyu anauza fake.
Yeah.
Watu wako na mambo mingi sana. Kuna mwingine pia anasema ya kwamba hata unakuta wengine wanadhulumu watoto wa wale wanaishi pamoja ama watoto wa brother na sister. Kuna huyu anasema ya kwamba pia ameshuhudia kwao kuna inasemekana ya kwamba kuna sister aliweza kuwaroga watoto wa brother yake.
Haya.
Kawaroga tu hivyo. Sasa mtoto mdogo umemuuliza nini shwari? Kuna mwingine pia anasema ya kwamba mahali nafanya kazi iko hivyo tu, mtumishi anasema ni kama ni kwetu kazini anaongea kuhusu, manake wivu ni mingi kule. Kuna huyu pia amesema ya kwamba yeye akifanya kazi kulingana na maagizo pale ambapo anafanya kazi, anafika mapema bila kuchelewa, anafanya kazi yake vizuri. Wanaanza kusema ya kwamba yeye anajipendekeza kwa mkubwa ili akaweza Haya, kuna huyu naye pia anasema ya kwamba jioni njema ya leo tuondokee hiyo roho ya wivu, manake hiyo ni wivu ambayo inafanyaga mtu asifurahie mafanikio ya mwingine. Asante sana. Huyu naye anaitwa Reverend Maina. Asante sana Reverend Maina, ubarikiwe sana. Hata kuna mwingine alikuwa amesema ati ya kwamba na sijui ni kwa nini kwenye hii program unakutaga sana sana unakuta washugaji kuna mambo ambao nao pia wanaambiwa ya kwamba huaga wanafanya, ya kwamba mtu akikuja kanisani kwako umemwalika tu akaona kuna washirika, vita inaanza pale.
Hiyo ni mingi sana. Hiyo ni mingi sana.
Aya iko
Ndugu Mwangi, unaalika mhubiri anakuja kwako. Akija kwenda unakuja kusikia vitu hujawahi ona. Na unajua sasa anaambia wengine wale wana tabia kuombaga namba. Anaweza kuambia mchungaji wenu ni mbaya, mimi namjua. Unakuja kustukia kanisa imesambaratika.
Imesabaratika hivyo. Yes. Aha, message ni mingi. Kuna huyu Maureen Amoite anasema very true Reverend, wivu kazini ndio imejaa kabisa.
Aha.
Asante sana.
Aha.
Pia nimekuona Steven Wajohi, nimekuona unasema amina. Baba Bravin Jean Daniel, asante sana, praise God, amen. Elizaja pia nimekuona unasema amen. Glory to God, asante sana, Mungu akubariki sana. Mwingine pia anaitwa Soipei Tanyasis, Mungu akubariki sana, asante sana. Irene Jao, asante sana. Shalom watumishi wa Mungu, asante sana. Unasema wasikilize wimbo Komanda wa Yesu, asante sana, God bless you so much. Mwingine pia anaitwa Disaf Tiresi, asante sana Disaf, Mungu akubariki sana. Mwingine pia anasema nini hapa? Anasema ya kwamba kweli wivu ni mbaya, hata unakuta mtu kitu ambacho hana haja nacho ama hawezi akakinunua, anakufugilia wewe usikipate. Unaona, mtu asikie kuna kitu kinauzwa mahali, yeye hana pesa ya kununua, lakini hataki wewe ushukue hiyo kitu.
Wivu.
Huyu naye anaitwa Desire Taratibu. Mungu akubariki sana. Shalom Reverend, asante sana.
Huyo yuko Kongo.
Oh, yuko kule Kongo.
Wacha nifiche identity yake. Rafiki yangu sana.
Wow. Mungu awabariki sana. Unajua kule Kongo ni watu wa muziki.
Yeah.
Mungu akaweze kuwabariki sana.
Barikiwe sana.
Dwiga Rozi pia nimekuona. Asante sana. God bless you so much. Clementina Urasa, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo, watumishi na wana wa Mungu. Tumesalimika sana. Unasema ni kweli kabisa mtumishi, ndani ya familia kumekuwa na mafarakano makubwa sana sababu ya maadui wasio watakia mema. Hiyo ni ukweli kabisa. Aha, kuna mwingine pia hapa anasema ya kwamba roho ya Diotrefe ni mingi sana.
Ehe.
Unakuta ya kwamba mtu anafugilia mwingine mafanikio yake.
Kabisa.
Kwa hivyo ujumbe ni mingi sana mtumishi wa Bwana.
Yes.
Hata kuna huyu naye anasema ya kwamba wakati aliokoka marafiki wote waliweza kumuondokea. Walimu from Nyando, Mungu akubariki sana. Aha, unasema pia mwingine pia anasema ya kwamba wakati mimi nilibarikiwa kuna marafiki wengi sana ambao waliweza kuniondokea na wakaanza kuninena mabaya ya kwamba nimeanza kukula watu ili niweze kupata pesa. Mambo iko namna hiyo.
Wa, Mungu atusaidie.
Ya kwamba mtumishi alinunua gari, sasa ameanza kukula watu. Hata utasikia washirika sasa wameanza kuuzwa.
Ya, wanasema hivyo. Wanasema hivyo. Ila mimi wanasema Mungu akikusudia kubariki hakuna mtu atazuilia.
Yes. Hakuna.
Amen.
Wow, tumalizie mtumishi.
Basi Mungu akubariki sana. Tunapatikana pale Githunguri Utawala, tuko opposite Automat Supermarket. Ukija pale utabarikiwa. Namba yangu ya simu ni 0706 94 58 21.
0706 94 58 21. Rudia.
0706 94 58 21.
0706 94 58 21.
Utanipata pia kwa YouTube, tafuta tu Rev Peter Njihia. Utanipata, ama tafsiri ya ndoto. Ukisearch kwa YouTube utanipata na Mungu atakubariki.
Amina.
Wacha tuombe. Baba uishie milele, tunakushukuru.
Yes, Lord.
Tunaomba kwamba Baba utatusaidia. Utatupa hekima hata jinsi ya kuweza kuhandle baraka pamoja na marafiki kwa maisha yetu, watu wa familia, watu tunaofanya kazi pamoja na hata wale tunaoshiriki nao.
Ndio Bwana. Yes. Yes, Lord.
Maana tunajua kwamba ni mapenzi yako tubarikiwe. Na Bwana, vikwazo kutoka kwa watu kwa sababu tunabarikiwa, Bwana, haina sehemu kwa maisha yetu, wala hatutakataa baraka kwa sababu ati watu wanakwazika. Tunaomba kwamba Baba utatuchagulia marafiki wa kweli watakaoambatana nasi kama Jonathani na Daudi walikuwa na urafiki wa karibu.
Yes. Yes.
Tupe urafiki, marafiki ambao mioyo yao itashikamana na mioyo yetu. Namwombea msikilizaji wangu, namwombea mtazamaji wangu ya kwamba Baba utawabariki na ufunika kwa damu yako Yesu. Walio wagonjwa ukawaponye, wale ambao Bwana wanatamani leo hii ukatende kitu kwa maisha yao, watendee kwa jina la Yesu. Tunakumbuka kumwombea Bwana mwenye maono haya, mtume mahali alipo Alexander, tunamwombea baraka. Bariki jamii yake Bwana, bariki hata na huduma, bariki director wangu Mwangi pamoja na familia yake.
Yes. Amen.
Baba, tutakapokutana wiki ijayo mahali hapa siku ya Jumamosi, tunapokuwa na pia kipindi cha maombezi, Bwana utatusaidia na ukawape watu wako muujiza, na kila ombi utajibu.
Yes, Lord.
Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba.
Amen. Amen. Amen.
Amen, amen.
Rudia namba yako.
Namba yangu ni 0706 94 58 21.
0706 94 58 21. God bless you so much.
Shalom.
Tupatane wiki ijayo panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Asante msikilizaji, mtazamaji, ukaweza kubarikiwa sana, ukuwe na usiku mwema. Mimi naitwa Mwangi wa Video. Endelea kutegea na pia ukaendelea kumtumainia Bwana na Mungu wetu, najua ya kwamba ataweza kukubariki. Tumeweza kubarikiwa na mtumishi, na hiyo sasa ikiwa ni saa 1 ya jioni na dakika 2, saa 1 na dakika 2. Ukuwe na jioni njema na pia ukuwe na usiku mwema. God bless you so much.